Hatari ambayo mnaitengeneza unaposema mwanadamu akifa anaenda toharani, au wewe ambaye unasema mwanadamu akifa anaenda mbinguni, unaungana na yule mkimbizi wa kwanza, unaungana na yule baba wa uongo wa kwanza aliyesema ukila tunda hautakufa. Yaani wewe unamsapoti yule shetani mkimbizi namba moja aliyesema hautakufa hakika, lakini utafanana na Mungu, hautakufa. Alimdanganya mwanadamu. Kwa hiyo ukisema mwanadamu anaenda toharani, unamaanisha unapingana na kauli ya Mungu kwamba mwanadamu hatakufa. Wewe unayesema mwanadamu anaenda mbinguni, unapingana na kauli ya Mungu. Kwa hiyo unasema mwanadamu hafi. Wewe ni mkimbizi namba mbili unayefundisha watu ya kwamba mwanadamu hafi, eti anaenda mbinguni, na wewe unayebeba huo uongo unatembea nao, unakuwa mkimbizi namba tatu. Kimbia katika hiyo hatari, kimbia mtu wa Mungu. Mungu alisema mtu akifa atarudi udongoni. Ilo fungu la kwenda mbinguni mmelitoa wapi? Au nitoe zawadi na kwa hilo fungu? Mtu akileta fungu achukue milioni ngapi? Saba. Tukimbie huo uongo wapendwa, tukimbie kufundisha watu mafundisho ya uongo. Tusiwe kama yule joka ibilisi mkuu audanganyaye ulimwengu, tusigeuke tukaingia huko. Lakini ipo neema bado. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yako pia. Wewe ambaye unafuata hayo mafundisho, wewe kiongozi wa dini ambaye unafundisha hayo mafundisho, angalia usije ukapotea, angalia usije